E bwana, kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kutoka kwa Diamond Platnumz hatimaye kimekuja kutimia. Na kama utakumbuka siku ya jana tulikusogezea story kwamba Diamond ameweza kuandika kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba huu ndo ule muda. Yeah, it's about that time, au sio? Na watu wakaanza kujiuliza hivi kuna nini? Yaani kitu gani ambacho Diamond anakuja kufanya? Labda
Na wengi walikuwa wanadhania ni ngoma, unajua, na ndio maana ukipita kwenye comment moja kati ya page yake ambayo inamsupport waliweza ku screenshot huo ujumbe alafu akautuma pale. Wengi walikuwa wanadhania kwamba ni ngoma anaenda kuachia, au sio? Ndio maana wengine wakaanza kubuni pale, labda itakuwa ni ngoma yake pamoja na Wizkid, wengine wakasema itakuwa ngoma yake pamoja na Alicia Keys, si ndivyo?
Kabisa.
Kwa sababu unajua sasa hivi kila msanii yuko katika harakati za kuachia ngoma, au sio?
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo baada ya Diamond naye kuonekana kwamba amesema kitu kama hicho, wengi wakasema kwamba ni ngoma inakuja.
Yeah, unajua wengi waliwaza kitu kama hicho, au sio? Lakini Diamond leo kutumia mtandao wake wa Twitter ameweza kuambia watu kwamba sio ngoma, bali ni kwamba anakuja kutambulisha wasanii wapya
Kwenye record label.
Kwenye record label yake ya WCB Wasafi.
Kweli.
Na nikukumbushe 2018 alisema kwamba anatambulisha wasanii wawili. Alafu 2019 ikapita hivi hivi. Babu Tale aliulizwa kwamba mbona hamjatambulisha hao wasanii? Alijibu akasema kwamba mwaka 2018 Diamond alikuwa anajitahidi kuitengeneza Wasafi isimame, Wasafi TV au Wasafi Media.
Kweli. Kweli.
Mwaka 2019 mambo kidogo yalikuwa mengi sana. Lakini awamu hii sasa ameona isiwe kesi.
Unajua kulikuwa na skendo skendo, wengi wakasema kwamba Diamond baada ya kutangaza kwamba anataka kutangaza wasanii wapya pale Wasafi, si ndivyo? Wengi walisema kwamba wanataka mwana hip hop.
Yeah.
Ambao wengi wakampendekeza Young Killer.
Yeah.
Ya kwamba Young Killer, yani Young Killer alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walitajwa mapema sana. Yaani mapema, yani kitambo hicho, yani kwamba Young Killer kutokana na ukaribu ambao wanao yeye pamoja na Diamond, inawezekana akawa na nafasi kubwa ya kutajwa kwa sababu kwanza ni msanii ambaye yuko tofauti na wale wengine.
Kabisa.
Unajua wengine wote walioko mle hivyo wanaimba sijui Bongo Flava sijui nini, lakini huyu Young Killer yeye ni mwana hip hop.
Of course kitu kama hicho, au sio? Sasa Diamond ameweza kuandika hivi kwenye mtandao wake wa Twitter akasema kwamba siku ya kesho anakuja kutambulisha msanii mpya. Akasema kwamba ana furaha sana, zaidi ya furaha. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho amekiandika kwenye mtandao wake wa Twitter, alafu akachukua ule ujumbe kutoka Twitter akaja kushare kwenye mtandao wake wa Instagram.
Kweli.
Akashare kwenye mtandao wake wa Instagram na kuambia watu kwamba kweli muda umewadia. Unaona?
Unajua ndo hapo sasa watu manake Diamond amechengana na wale watu ambao walikuwa wanadhania kwamba labda Ni ngoma, si ndivyo?
Ni ngoma. Yeah.
Amechengana nao, yani watu wengi walikuwa na mawazo kwamba ngoma inaenda kutoka.
Kabisa. Unajua pia issue ambao watu wameanza kuwaza baada ya kusema kitu kama hicho ni kwamba ni nani anakuja kutambulishwa, au sio?
Kweli.
Na kikubwa ambacho watu pia wana mawazo nacho, wanakiwaza ni kwamba Diamond kuna kitu anakikumbuka watu. Unajua aliwahi kuandika hivi kwenye mtandao wake wa Instagram kipindi cha nyuma, mtandao wake wa Twitter kama unakumbuka, au sio? Kwa ambao tulikuwepo tunakumbuka vizuri sana, aliandika hivi: anatambulisha msanii mpya wa kike kwa sababu yeye anaamini kwamba wanawake wanaweza wakiwezeshwa. Aliwahi kuandika hivi kwenye mtandao wake wa Twitter kipindi cha nyuma kidogo, miezi kadhaa. Kipindi ambako watu wakawa excited kwa wanataka kuona kwamba hivi Diamond anataka kumtambulisha nani?
Okay.
Sasa baada Msanii wa kike aliwahi kusema kwamba ni muda wa kumtambulisha msanii wa kike.
Msanii wa kike huyo.
Kwa hiyo kesho anaweza akatambulishwa wa kike au wa kiume. Lakini kwa alichowahi kuandika nyuma kwamba anakuja kutambulisha msanii wa kike, inawezekana huyu msanii akawa kike.
Kwa chance kubwa ipo kwa wa kike.
Of course ni chance fulani kubwa ambayo iko kwa mtoto wa kike, au sio?
Na ukiangalia pale katika record label ya WCB, msanii wa kike ni mmoja tu unajua.
Msanii wa kike. Ya, ni dada yake Queen Darleen.
Ya wengine wote wa kiume.
Kabisa. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri ni kwamba mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anatajwa sana kwamba atasajiliwa, atasainiwa WCB, au sio? Ni Zuchu, au sio? Mmoja kati ya msanii ambaye of course wengi wanaamini kwamba Zuchu ni muda mrefu, na nilishawahi kufanya interview na mama yake, au sio?
Alafu yuko pale kwa kipindi kirefu sana.
Khadija Kopa, nikawahi kumuuliza kwamba kuna mtoto wako ambaye yuko pale WCB.
Kumbe huyu Zuchu ni mtoto wa Khadija Kopa.
Kabisa, akawahi kusema kwamba kweli kuna mtoto wake yuko pale. Tukamwambia je, ni kweli anakuja kutambulisha? Akasema kwamba haya ni mambo yao, sasa yeye hataki kuingilia. Unajua ni kitu ambacho alishawahi kuzungumza issue kama hiyo. Lakini pia mmoja kati ya mtu ambaye pia yuko WCB, mtoto mwingine wa, yani msanii mwingine wa kike ambaye yuko WCB pale Ni msanii fulani ambaye aliwahi kutajwa na Bonga ambaye ni alikuwa producer wa Harmonize, au sio?
Okay.
Bonga aliwahi unajua kwenye ile nyimbo ya Atarudi ya Harmonize, au sio?
Yeah.
Kipindi kile Bonga aliwahi kuuliza kwamba kile kionjo kinachoanza pale is Bonga, si ndivyo? Ile ametengeneza nani ile pale?
Kuna sauti ya kike pale.
Sauti fulani hivi ya kike, au sio? Alafu sio kama ya kibongo, yani ya kimbelembele hivi. Bonga akafungua akasema kwamba ni ya msanii fulani hivi yuko pale WCB anaitwa Zuchu, mdada fulani anaitwa Zuchu.
Yaani design kama alijaribu kujisahau hivi.
Anaitwa no. Sio Zuchu, alisema kwamba anaitwa Lydia, au sio?
Okay.
Sasa akasema yuko WCB pale anaitwa Lydia.
Alijisahau manake.
Alijisahau, akasema kwamba anaitwa Lydia. Sasa sijajua, unajua pale yawezekana mtu anajisahau nini, anasema kwamba kabisa.
Anajikuta anaropoka.
Kwa hiyo baada ya pale ikabidi tumfuatilie, au sio? Yule Lydia ni nani? Lakini baada ya kumfuatilia Lydia nikajua vitu vingi sana kwamba kweli yule pale ni msanii ambaye yuko WCB pale, au sio? Na nimejaribu kuangalia pia kwenye mtandao wake wa Instagram, kuna ukurasa wake wa Instagram ambao anautumia. Mwanzo alikuwa ameweza kuandika kwamba yeye ni member wa WCB Wasafi. Lakini kwa sasa hivi pia hata ukiangalia anaonekana bado anaposti sana picha ambazo mfano zinahusu vitu vya WCB, si ndivyo?
Kweli.
Mfano kama ameweza kumposti kipindi hicho, au sio? Liza alivyofunga ndoa, au sio? Lakini pia alishawahi kuposti picha zake na alishawahi kufanya cover ya Mbosso, si ndivyo?
Okay.
Yawezekana walikuja kumuona kipindi ambako walifanyaga hii cover ya Mbosso, ya nyimbo fulani hivi ya Mbosso kipindi hicho, au sio?
Okay.
Sasa kikubwa ambacho ni kwamba huyu msanii huyu ambaye anaitwa Lydia, si ndivyo?
Lydia Brown.
Ukiangalia watu ambao wamemfollow hata kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Unakuta pale kina Ricardo Momo, kina Lava Lava, kina Mbosso, wote unakuta kama wamemfollow.
M4.
Kwa hiyo yawezekana pia huyu Lydia ambaye watu bado hawajamjua akawa ni moja kati ya msanii ambaye atasainiwa pale WCB Wasafi.
Ambaye Bonga alishawahi kumtaja.
Alishawahi kumtaja kwamba akasema kwanza ameishi nje.
Okay.
Naona ameishi nje. Kwa hiyo ni kwamba ni mtu ambaye ni mzoefu kwenye game na ameishi nje nje huko. Kwa hiyo ni issue ambayo design kama watu wako excited, wanataka kuona kwamba ni kitu gani hicho kinakuja kutokea.
Tukianza kufuatilia rekodi ya watu ambao waishawahi kuwa karibu na record label ya WCB, wapo wengi sana.
Kabisa.
Wapo wengi mno, na unajua pale wanasema kwamba mpaka msanii kuja kutambulishwa, manake huu umeshakaa zaidi ya mwaka.
Kabisa, unajua sana.
Yaani kipindi kirefu wamesha kusoma, wanajua wewe sio mvuta bangi, unywi pombe, unywi nini, ndio sifa ambazo Diamond ashagawahi kusema kwa msanii yoyote ambaye anatakiwa kujiunga pale, kwanza anatakiwa akae achunguzwe.
Nidhamu. Kwa nidhamu.
Ndio maana kuna wengine ambao waga wanakaa mwisho wa siku wanachoka wanaondoka. Unajua pale hivi yani uvumilivu unatakiwa.
Wanaondoka. Uvumilivu.
Yaani mtu unaweza ukapokelewa, ukaambiwa umepokelewa lakini utambulishwi, yani upo upo, yani upo upo, yani kila siku wewe unakuja unarudi unakuja.
Hautambulishwi, upo tu.
Yani mpaka mbona hapa
Unajua kuna kipindi Lava Lava pia aliwahi kusema kwamba, akasema kwamba mfano kipindi alivyokuwa WCB pale, akasema kwamba alikuwa anakutana na Diamond, lakini Diamond alikuwa hamsemeshi wala nini.
yuko busy.
Anapita tu, yani anamkuta pale anapita tu. Akasema anaumia, yani Diamond yani sikuwa kianza kuongea na Diamond, yani aongee na Diamond. Ye Diamond akifika anapita kwenye issue zake nini, asalimiwa yani.
Kumbe pale wanakuwa na kusoma tabia kwamba unaweza kuvumilia.
Unavumilia, una moyo.
Na ndio maana Mbosso anasema kwamba pia alikaa kwa kipindi kirefu sana, zaidi ya mwaka. Amekaa pale, wanaenda sehemu tofauti tofauti, yani unakuwa kama vile chawa yani unajua.
Kabisa ya.
Lakini ukiangalia wasanii wapo wengi sana. Dudu Baya. Dudu Baya ni msanii ambaye alikaa pale kwa kipindi kirefu mno. Na kama ni moja kati ya watu ambao tunaweza tukasema kwamba wanaweza kupata bahati za kusajiliwa, anaweza akawemo kwenye list unajua. Kwa sababu Dudu Baya alifungiwa mziki, baada ya kufungiwa mziki amefunguliwa mziki, na tunajua kabisa Dudu Baya hamna media yoyote ambayo nikubali na hamna media yoyote ambayo ilikuwa inamsupport kama Wasafi.
Inawezekana. Kama Wasafi. Tusikilize.
Show tofauti tofauti, Diamond akienda kupiga show sehemu yoyote, Dudu Baya brother lazima yuko pale, au sio?
Of course inawezekana.
Ya Chidi Benz. Chidi Benz unajua sasa hivi anatamba na ngoma yake hivi ambayo kwanza ametoa video kali kweli, ameenda kuipigia kule South Africa, inaitwa Beautiful.
Kali. Alafu watu wanasema kwamba hizo ndo ngoma ambazo za hip hop ambazo zinahitajika, au sio?
Na ile ngoma bwana, Wasafi ni promote kwa hali na mali. Kwa na yeye pia anaweza kaingia kwenye platform kwa sababu amerudi kwenye game. Kwa hiyo wasanii ni wengi.
Sana. Alafu kuna watu wengi sana kwenye comment huko mashabiki wanasema kwamba atakayetambulishwa atakuwa ni Hanstone, si ndivyo?
Stone yule niokote yule.
Unajua aliimba ni Okote na Iokote na Maua Sama, au sio? Lakini kila mtu ana msanii wake ambaye anamtaja. Sasa
Ya kuna wengine wanasema unajua Young Killer huyu mimi na wasiwasi naye kwa sababu ukiangalia ile record label yote haina msanii wa hip hop.
Na Diamond alisema kwamba hivi msanii mwingine ambaye atakuja kufuata atakuwa ni msanii wa hip hop.
Of course.
Kwa sababu kuna upungufu pale wa msanii. Unajua wanasema kwamba pale katika ile record label Diamond anataka aweke wasanii tofauti tofauti. Ndio maana ukiangalia anavyoimba Mbosso ni tofauti na anavyoimba Rayvanny. Si ndivyo?
Yeah.
Tofauti na anavyoimba Lava Lava.
Kila mtu na style yake.
Yaani kila mmoja na si style moja. Ukiwa wote na style moja mtakuwa mna Sio yani Yani kundi lazima, yani kama record label anatakiwa na wasanii tofauti tofauti ambao kila mmoja yuko na Yani kila mmoja ana ladha yake, yani unajua zile.
Itakuwa sio wasanii. Unajua lazima msanii uwe na style yako. Anatoa ladha yake. Of course Diamond pia aliwahi kusema, unajua kuna neno moja hivi pia nalikumbuka. Diamond aliwahi kusema kwamba anakuja kutangaza tena kipaji kingine kutoka mtaani.
Ajulikane kabisa.
Yaani inawezekana kwamba akatambulishwa msanii ambaye watu walikuwa hawamjui, kipaji kingine kutoka mtaani.
Ni kama vile Mbosso.
Kama alivyomtambulisha Mbosso kipindi kile. Mbosso angalau naye alikuwa na afadhali anajulikana. Labda anakuja kumtambulisha msanii ambaye watu hawamjui, ila anakuja kutambulishwa.
Mpya.
Na kumbuka WCB wakija kumtambulisha msanii, maana yake ni kwamba wanamtambulisha na ngoma zilishapikwa muda.
Zamani.
Kwa maana yake kukimtambulisha kesho tusubirie na ngoma muda huo huo.
Huo huo muda.
Yaani wanaanza kupimwa hapo hapo, alafu itakuwa ni muda anahisi kwa WCB watakuwa wanaanza kutrend na huyo msanii mpya.
Manake sasa wakina Rayvanny, Mbosso, Lava Lava itakuwa jipange.
Watatulia kwanza,
Hii ni changamoto Unajua mtu anapoletwa kwenye kundi hauwezi ukajua moto wake uko vipi.
sana. Kabisa, alafu mashabiki mapokezi.
Alafu unajua watu ndo wataanza kumfuatilia. Kwa hiyo naye akiwa mzee wa mtoto kidogo hamna shida, tutamfuatilia.
Tuone itakuwa vipi, lakini ndo kama hivyo. Wewe una mtazamo gani kwa upande wako? Unafikiri ni msanii gani ambaye anakuja kutambulishwa hapo? Dropisha comment yako hapo chini. Lakini pia kama unaikubali WCB Wasafi, hakikisha kwamba unagonga like kwenye hii video, au sio?